Mimi ni mwenyekiti wa vijana.
Kisa.
Usisogee sasa washikaji hapo tupate picha vizuri.
Bado mapambano.
Mwanangu unatumia frequency gani? Eh? Lazima tuseti mapema hapo, maana nimeshaona moja hapa ndio maana.
Tumepata barua afande, lakini barua yenu ni barua ambayo imebeba maoni yenu kwa kusema kwamba nyie mnaona tayari hatua zimechukuliwa. Mheshimiwa Rais ameanza kuchukua hatua, lakini hayo ni maoni ya jeshi la polisi. Sisi kama vijana wa ACT Wazalendo na vijana wengine tunaona bado hatua stahiki hazijachukuliwa, na ndio maana tulitoa taarifa kwamba leo tutafanya maandamano ya amani ili kuonesha hisia zetu ya kwamba wabadhilifu wa nchi hii unapaswa wachukuliwe hatua na hatua stahiki hazijachukuliwa.
Swali, umetujibu maoni yetu? Kama ni maoni yenu umetujibu.
Jibu kwamba jana tulikaa kikao na nikamwambia RPC wa Kinondoni kwamba RPC wa Kinondoni maoni Maoni ya jeshi la polisi sio maoni yetu.
nini sasa?
Sisi tunaona hatua stahiki hazijachukuliwa. Jeshi la polisi wanasema hatua zimechukuliwa. Sisi tunaona hatua dhidi ya wabadhilifu hazijachukuliwa.
Kama mnaona hatua, mngefika ofisini mkaona na kiongozi.
Tumeenda jana ofisini na tumeongea, tumekaa naye ofisini, tumekaa naye ofisini RPC.
Bado nafasi, sasa bado nafasi ya maongezi ipo.
Nafasi Afande, nafasi
Sisi hatuongei na jeshi la polisi. Sisi hatuzungumzi na jeshi la polisi.
Kujibishana hapa tutapata.
Afande.
Wewe ndio unataka tujibishane.
Viongozi, naomba niongee.
Wewe tuko Kazi yenu ni kulinda tu. Kazi yenu kulinda tu.
Naomba niongee. Naomba niongee.
Hatuwezi kurudi.
Jana tuliongea na RPC. RPC akatoa maoni ya jeshi la polisi na vyombo kwamba wao wametupa barua hii hapa. Katika hii barua aliyotupa kutukataza, wao wamesema ubadhilifu hatua zimeshachukuliwa. Sisi tunaona hatua hazijachukuliwa, na ndio maana tunaomba tuoneshe hisia zetu.
Bado mapambano. Silale.